Na nadhani kwamba Yesu hakuwa na nyumba kama watu wengi ambavyo wanaamini. Naona naamini hivyo kwa kutumia Luka 9 mstari wa 57 na 58. Luka 9. Nao alipokuwa akienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakapokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Kwa hiyo conclude kwamba Yesu hakuwa na nyumba. Mtu ambaye mbingu na nchi ni mali yake. Okay. Marko 2:1. Nataka nikuonyeshe Yesu alikuwa na nyumba. Akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi na kupa bonus. Isibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Yaani yuko nyumbani kwake amejitulizia kimya. Waliposikia tu kwamba Yesu yupo, wakamfuata. Bado haujaelewa au kubali? Yohana 1:37-39. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, mnatafuta nini? Wakamwambia, Rabi, maana yake mwalimu, unakaa wapi? Akawaambia, njoni nanyi mtaona. Wakaenda wakaona akaa. Wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Wakakaa kwake, wakakaa kwake, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Kwake. Natumai Biblia imekujibu. Ina kila aina ya swali.